Nikasema nitarudi nije niwasikilize, lakini pia kuna mtu alinipigia simu, si nani huyu alinipigia simu, nikamwambia hebu andaa document ya hicho ambacho kinazungumzwa na mimi nipate nakala, kwa sababu kwenye kikao ambacho tulikaa cha ndani, baada ya mimi kutoka hapa, tulienda kukutana hapa Tarime mjini, kikao kwenye kamati ya siasa ya chama na mgeni wetu. Sasa alipotaka kupata maoni kama nilivyoahidi, nikamuomba, kaambia mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa wazazi taifa, eneo lile ambalo umeenda kuonyesha Sirari, ungetoa kauli ambayo inakinzana na umoja wa wazee, mimi kama mbunge ungeathiri sana na chama Sirari ungeathiri sana. Kwa nini? Kwa sababu eneo ambalo lina malalamiko na mgogoro, ukienda kiongozi mkubwa kutoa kauli, maana yake unahalalisha haki ya upande mwingine. Itatuia kazi ngumu sana kwanza kuzungumza na kujadiliana. Kwa hiyo namshukuru pia akanielewa, nikamwambia mimi nitarudi kwa wale watu, niende niwasikilize, alafu maoni yao sasa nitaleta kwenye vikao. Sasa nimemsikiliza, bahati nzuri huyu ndio mwenyekiti wa chama hapo kwenye kata hii, na yeye ni mshirika wenu, sio?
Tunamfahamu.
Maana ameshafanya kazi hapa kwenye jengo hili kama mpangaji.
Sawa sawa.
Lakini hapa huyu amekuwa diwani miaka 15 na mpaka sasa ni mwenyekiti wa CCM kata ya Lake ambayo ni zao la Sirari.
Sawa. Tunamfahamu.
Lakini pia yeye ni mwanakikundi.
Safi.
Mwenyekiti wa wazazi amezungumza hapa kwamba yeye ndio mwenyekiti wa wazazi kwenye kata hii, lakini amesema yeye pia ni mwanakikundi kwa kurithi nafasi ya baba yake, sio? Na yeye ndio angeweza kusema mimi pale ofisini nilipopewa nafasi hii na wanachama wa umoja wa wazazi wa kata, pamoja na makabidhiano, kuna document ambayo inaonyesha hili jengo ni la umoja wa wazazi wa CCM. Sasa tusivutane. Mimi niombe kama ambavyo katibu wa chama wa kata ameshauri, hata mimi nilimwambia kwenye simu kwamba maelezo ambayo nimesikia kule wanatoa yakibaki kama yalivyo, maana yake umoja wa wazazi taifa wataamini kwamba jengo ni nini. Si watu walikaa hapa wakaandika taarifa, si ndio? Yule hana makosa, yeye amekuja kutembelea mkoa wa Mara, akaja Tarime kama sehemu ya uongozi wake. Katika maelezo wakamwambia sisi tuna jengo letu lipo Sirari la umoja wa wazazi Sirari. Wale wazee kwa umaskini wao na uzee wao na mambo ya kijijini wakawa hawana mwanasheria mzuri, si ndio? Au wakashindwa gharama. Hivi mkiwatangazia kwamba wameshindwa kesi, wanakuwa mgeni wa nani? Sio, umeelewa? Nilimuuliza hivyo. Akasema wahakikishie kwamba sisi tutazungumza kila hatua. Kwa hiyo alimuagiza Mangarai na wenzake kama mwenyekiti wa wazazi wilaya hii kwamba tuzungumze, tuwasikilize. Na huu ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo naomba mtupe imani. Sawa sawa. Mimi nimewasikia vizuri, nimefurahi kwamba viongozi ambao wapo hapo wamesema, na bora uto ninipigie simu. Kabla ulikuwa diwani pale. Kwa huyu pia na mimi, hawa viongozi wa CCM ni lazima cha kwanza sisi tuende tuongee na umoja wa wazazi wilaya.
Diwani mwingine.
Lazima tuongee nao, tuambie kwa sura ambayo naiona hapa. Kwanza watu wengi hapa malalamika sana. Sasa unaweza kuja kugombana, sisi hatutaki kugombana na watu ambao kama nilivyosema mwenyekiti, kesho naenda kuomba kura. Na jambo linaonekana lipo wazi, sisi tutawashauri. Lakini mtupe muda wako watu of course.
Ninakumbuka jinsi walivyokuwa wanahangaika wanajenga, kama kipindi walikuwa wanajenga nyumba ya miti, walikuwa wamehimizana kutoa, wale wenye miti wanatoa miti, na mzee alikuwa na miti. Nakumbuka hata kulikuwa na mzee Toma alinunua, mzee Tungucha alitoa miti. Mzee Wasiwasi akawa akaagizwa kwenda kuivuta na ng'ombe anaileta. Ndivyo tunavyojua kwamba story jinsi hiyo jengo lilivyojengwa ni hivi, watu walikuwa wanajitoa wanachanga fedha yao kwa kujenga hili jengo. Ilikuwa sio kwamba ni hela ya chama. Na katika makabidhiano mimi tangu nipate uongozi wa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi sijawahi kupata dokumenti yoyote ya aina yoyote ile inayonionyesha kwamba jengo ni la Umoja wa Maendeleo Sirari. Umoja wa jumuiya ya CCM Sirari. Sina dokumenti yoyote ile. Kwa hiyo mimi najua kwamba jengo ni la kikundi cha Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari, na mimi nikiwemo wanachama. Ni story ambayo ilianza, ni watu walikuwa wamejikusanya kama kikundi, kama vikundi vingine ambavyo sasa hivi vimeanza. Wanajikusanya wao wakawa na kipindi hicho ni kipindi kile cha mwaka 74, kulikuwa na uhaba wa vitu. Sukari ilikuwa ina uhaba, majembe. Wale wazee wakasema tunafungua duka letu, wakafungua ile duka wakaanza pale kuwa wanauza majembe na mafuta ya taa. Sasa nashangaa mtu anakuja anasema kwamba lilikuwa la CCM. Ni kitu ambacho hakiwezekani na hakipo.
Mimi ni kijana
Wa mzee Daniel aliyetoa eneo husika ambalo ndo hilo lenye mgogoro. Cha msingi ni kwamba wakati kipindi ambacho mimi nilikuwa shuleni, nakumbuka vizuri baba yangu siku moja amenishikilia mkono akaniambia tulianzisha umoja wetu wa wazee. Kwa hiyo akaniambia kwamba kitu cha msingi naomba nikupeleke pale nikukabidhishe. Kulikuwa na mama yangu alikuwa na namba ndani na baba alikuwa na namba. Akaniambia cha msingi mimi jina langu naomba tafadhali siku nikifa mke wangu aje kuchukua urithi, ambaye ndo mke wake mdogo huyo hapa. Akaniambia wewe utakuja kuchukua jina la mama yako ambaye ni marehemu. Kwa siku hiyo amenikabidhisha, basi tulikuwa tunaendelea na shughuli kama kawaida. Na tumejumuika kwenye hii nani kwenye huu moja mpaka kule ng'ambo, tunaenda tunajenga, tunamwagilizia maji, tunafanya shughuli zote nikijua ya kwamba babangu alianzisha mradi mmoja mzuri sana, utakuwa ni wa kuigwa, na sisi kama wanafamilia tunasema kwamba ni vizuri tuendelee kuboresha na kuweza kuhudumisha ili na watu wengine nao waige mifano, wafanye mambo kama hayo. Watu wana viwanja vimekaa tu wazi, lakini babangu yeye hakuona umuhimu wa kiwanja, akasema cha msingi naomba tufanye hivi. Na kweli ukiangalia hii nyumba wakati imeanzishwa imesababisha nyumba zingine zimekuja zimejengwa upande huu ambao ni bado ni eneo letu. Sasa huyo Joel anayesema kwamba ile eneo ni la watu wengine, mimi nashangaa sana. Yaani namshangaa sana. Asante.
Niliolewa mwaka 73 ndio niliolewa. Nikaja. Hili jengo lilianzishwa na Masu Nyamoni anachinja. Nina watoto wangapi? Watatu. Nina watoto watatu. Anachukua vijiti, yani miti anakucha nayo hapo. Hapa kuna jengo ambalo lilikuwa hapa. Anakucha nalo. Wakachenga hii nyumba ilikuwa ya matope. Ndio ilianguka, barabara ikapita, ndio huyu Danieli, mzee Danieli ndio akawapa hapa tena. Ndio amekufa huyu mzee wangu, alikufa 2005. Akaniweka hapa nikawa mlinzi wake. Ni zamani. Hili walianza mwaka 74. Nakumbuka 74.
Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari wamefurahi sana kama kweli ahadi yako umeitekeleza kuja kuwaona matatizo yao. Mimi ni mwanachama mwanzilishi wa kikundi hiki tangia 74. Nimemaliza elimu yangu ya msingi 72 Sirari. Na nimekuja kujiunga kwenye kikundi hiki baada ya kukaa na wale wazee, nikasikia maono yao na kitu wanachohitaji. Nikafurahisha na kitendo kile nikajiunga nacho. Wakati wale wazee hakubagua kama ni mzee lazima ni mzee, hapana. Mimi ninge nikiwa kijana mdogo sana pale kwenye kikundi. Mpaka sasa hivi mimi ni mwanzilishi wa kikundi. Najua kila kitu. Tumeanza mpaka mwanzo mpaka sasa hivi. Tatizo lililoko hapa Sirari, Joel ndiye analeta kuchanganya watu na kuleta ukorofi, kuleta migogoro ambayo rais anakemea haya maswala. Joel yeye amekuja hapa akakuta jengo kikundi hiyo kipo kinafanya kazi. Wazee wetu tulimpokea Joel akiwa hapa Sirari na tumekaa kwa muda mrefu. Joel anatambua hili jengo, majengo yote yaliyokuwepo, wanachama wanatambua vizuri sana. Isipokuwa Joel ana tatizo lake ambalo anakwenda kumchukua mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya kumuingiza kwenye mgogoro. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya anamchukua anaenda kumdanganya mwenyekiti wa taifa jumuiya kwamba wanajengwa lao hapa. Hivi kweli tangia mheshimiwa wakati huo jumuiya ya wazazi tangia leo hata shilingi moja hawana haki ya kusema kwamba walichangia hapa wala kitu chochote pale. Tuna orodha ya wanachama waanzilishi pale hapa tunao ambao walitoa kiingilio na mafungu. Tunatambulikana kila kitu. Huyu Joel amekuja amekuta anafahamu nini mheshimiwa? Tunaomba tusaidie swala hili. Huyu si nani Joel anataka kuleta mchango kwenye kikundi hiki mheshimiwa. Tukipata orodha hii hapa, 80% wana Chama cha Mapinduzi. Yeye anatuambia kwamba twende tukashtaki Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tumekaa nao hapa. Hao ni wanachama. Alafu sema twende tukashtaki Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi haikuja kutubuia hata siku moja. Miaka yote hiyo. Hakuna pesa ya Chama cha Mapinduzi humu ndani. Na sisi tuko kama ni vyama vyote viko hapa. 80% wanachama na Chama cha Mapinduzi. Hatuna mgogoro. Chama cha Mapinduzi wanasema kwamba shtaki Chama cha Mapinduzi. Chama cha tumemshtaki Joel kwa sababu alikuwa ni mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi. Lakini yeye anasema kwamba shtaki Chama cha Mapinduzi.
Sasa na.